Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi wa 7. Arsenal the Gunners, Manchester United pale Old Trafford, Chelsea darajani, Nottingham Forest, Southampton, Everton, the Toffees, Leeds United, Crystal Palace, West Ham, Arsenal the Gunners, Fulham, Club Brugge zote zitakuwa kwenye headlines. Arsenal the Gunners, washika mitutu wa London, wana uhakika wa kuipiku Manchester United kwenye usajili wa pauni milioni 30 wa kiungo wa kati wa Leicester na Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25 alikuwa ametulia hivi karibuni. Naona dau zimeanza kumwandama tena. Manchester United wametoa dau la pauni milioni 51 kununua mshambuliaji wa Ajax Brazil Antony mwenye umri wa miaka 22, lakini klabu hiyo ya Uholanzi inashikilia dau la euro 68 milioni. Chelsea inaandaa dau la pauni milioni 38 kumnunua kiungo wa kati wa Sporting Lisbon na Ureno Matheus Nunes ambaye pia analengwa na Wolves United. Nottingham Forest inatumaini na inatumia kukamilisha mikataba ya mlinzi wa kushoto wa Bayern Munich ni Mwingereza Omar Richards mwenye umri wa miaka 24 na mlinzi wa kulia wa Liverpool Neco Williams wa Wales mwenye umri wa miaka 21 iwapo ifikapo wikendi hii. Ikifika wikendi hii wanategemea mambo yawe ni bulbul. Southampton pia wanavutiwa na Williams, Brandon Williams, na wametumaini kumpiku Forest kwenye saini ya beki huyo. Everton wanajiandaa kumpa winga wa England chini ya umri wa miaka 21 Anthony Gordon mwenye umri wa miaka 21 mkataba mpya ili kuzuia nia ya Newcastle United. The Toffees pia hawana nia ya kumuuza mshambuliaji wa Uingereza Dominic Calvert-Lewin na wanaweza kumpa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 mkataba mpya pia. Leeds United wameitaka Barcelona kutoa ofa ya mwisho kwa Rafinha wiki hii, kwani wanataka mustakabali wa mchezaji huyo wa Brazil kutatuliwa haraka iwezekanavyo. Leeds United, Crystal Palace wana matumaini ya kuzishinda Everton na Nottingham Forest katika kumnasa kiungo wakati wa Wolves Mwingereza Morgan Gibbs-White. Palace wako kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo wakati wa Swansea City Mwingereza Flynn Downes mwenye umri wa miaka 23 kwa euro 8 milioni, lakini West Ham pia wanajadili kuhusu mpango wa kumnunua Downes Jones ambaye alikuwa shabiki wa nyundo wa utotoni. Arsenal the Gunners wanataka kuwauza wachezaji 7 msimu huu, akiwemo winga wa Ivory Coast na aliyesajiliwa na rekodi ya club Nikolai Pepe mwenye umri wa miaka 27 na mlinda mlango wa Ujerumani Bernd Leno ili kufadhili matumizi ya wachezaji wengine wapya. Fulham wako kwenye mazungumzo na the Gunners kuhusu kumnunua Leno mwenye umri wa miaka 30. Tottenham Hotspur wanakaribia kukamilisha usajili wa pound milioni 15 wa beki wa pembeni wa England chini ya miaka 21 Djed Spence kutoka Middlesbrough. Club Brugge imekataa ofa au ombi kutoka kwa Leeds United ili wapate kiungo wakati wa Ubelgiji Charles De Ketelaere mwenye umri wa miaka 21 ambaye angependelea kuhamia AC Milan. Kiungo wakati wa Uingereza Jese Lingard mwenye umri wa miaka 29 anatazamiwa kuruka kuelekea Marekani kufanya mazungumzo na timu mbili za ligi kuu ya soka baada ya kuachiliwa na Manchester United mwezi uliopita. Wachezaji wa Uingereza watapokea bonus ya pound milioni 55, no, watapokea bonus ya pound 55,000 kwa kila mchezaji iwapo watashinda ubingwa wa Ulaya kwa wanawake. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media na karibu wakati mwingine. Asante.